Every prophetic word is from the mouth of God, spoken to encourage, warn, and change the nations and the people of God. Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa 8 2020, wakati wa ibada, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alitoa neno la unabii juu ya ajali ya basi la Abood, na haya ndiyo maneno yake.
I saw something like the car called name Abood car.
Niliona kitu kama kuna gari inaitwa Abood, gari ya Abood.
But this car is red.
Ni gari ya rangi nyekundu.
I'm seeing sacrifice.
Naiona sadaka.
So remember, you don't know who is your neighbor can travel in that car.
Kwa kumbuka, hujui ni jirani yako nani anaweza kusafiri kupitia ile gari.
We have many love. I speak specific.
Nimeongea kipekee.
I speak specific that is Abood.
Nimeongea kipekee kwamba ni gari ya Abood.
Because remember, when God he called us as a prophet,
Kumbuka pale ambapo Mungu anatuita kama manabii
is to cancel the demonic plan
ni kufuta mipango ya kipepo
so that the people can be saved.
ili kwamba watu waokolewe.
Remember, the work of devil is to kill and to destroy.
Kumbuka kazi ya shetani ni kuua na kuharibu.
Is it true?
Je, ni kweli?
Is it true?
Ni kweli.
So my dear lovely sons and daughter, some of you, you have your neighbor and your sister, your brother, they are traveling this car.
Kwa rafiki yangu mpendwa, wana na mabinti katika Kristo. Baadhi yenu mna majirani zenu, kaka zenu, dada zenu wanasafiri kupitia magari haya.
But I'm seeing accident in Abood car.
Lakini naiona ajali kupitia gari ya Abood.
Exactly, even I heard Abood, I saw.
Na ni hakika hata niliposikia na hili gari ni gari la aina nyekundu.
But this car is a lady car. Praise God. Are we together?
Tuko pamoja?
I saw this Abood.
Niliona hili gari ya Abood.
Praise God. I saw this accident.
Niliona hii ajali.
But I don't know why it's too quickly.
Lakini sijui kwa nini iko kwa karibu sana.
Praise God. So it's our way to cancel.
Kwa hiyo ni kazi yetu kufuta.
Jumatatu tarehe 9 Novemba 2020 iliripotiwa katika vyombo vya habari ajali ya basi la Abood, sawasawa neno la unabii lilivyosemwa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Watu wawili wamejeruhiwa vibaya na wengine zaidi ya 50 kunusurika kufa baada ya basi la Abood lenye namba za usajili T 266 DBV waliokuwa wakisafiria kutoka Morogoro asubuhi kwenda jijini Dar es Salaam kupinduka katika eneo la Ruvu wilayani Kibaha. Baadhi ya abiria walionusurika katika ajali hiyo wameiambia TBC kwamba ajali hiyo imetokea majira ya saa 1 asubuhi wakati dereva wa basi hilo akipita lori lilokuwa mbele yake bila tahadhari na kukutana na gari lingine, na alipojaribu kulikwepa alishindwa kudhibiti basi hilo.
Leo tarehe 9 mwezi wa 11 2020 majira ya saa 1 asubuhi katika eneo ambako tumesimama hapa kumetokea ajali iliyohusisha gari ya abiria iliyokuwa ikitokea Morogoro kuelekea Dar es Salaam ya mali ya kampuni ya Abood namba T 266 DBV aina Yutong. Gari hiyo ikiwa na abiria 57 ilipata ajali hapa na kuanguka chini kabisa na kusababisha majeruhi wawili kati ya abiria 57 waliokuwemo.
Tunamtukuza Yesu Kristo kulifunua jambo hili kupitia mtumishi wake Nabii Sanga na kujibu maombi yaliyoongozwa na Masihi wake, yaliyoepusha mauti yaliyokusudiwa, kwa maana hayupo hata mmoja aliyepoteza maisha. Jina la Yesu Kristo litukuzwe.
So it's our way to cancel.
Kwa hiyo ni kazi yetu kufuta.
Praise God. Stand up, raise your voice.
Simama na uinue sauti yako.
Father, in the mighty name of Jesus, kila mpango wa ajali na kila na sacrifice zilizopangwa kutumika kutumia gari ya Abood, tunafuta huo mpango kwa damu ya Yesu Kristo. Tunafuta huo mpango kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaufuta huo mpango kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina mpango wa kafara kwenye hayo magari, hata magari mengine, tunatawanyisha kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachia damu ya Yesu Kristo kwenye kila barabara za nchi yetu. Tunaachia damu ya Yesu Kristo kwenye kila barabara za nchi yetu. Tunaachilia damu, tunatembeza damu, tunatembeza damu, tunatembeza damu, tunatembeza damu ya Yesu Kristo. Tunatembeza damu, tunatembeza damu, tunatembeza damu in the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name.
Pakiwepo na sauti ya Mungu katika nchi, hapatakuwapo na uharibifu.
Our work is to pray.
Kazi yetu ni kuomba.
To answer the prayer is the work of God.
Kujibu Kujibu maombi, hiyo ni kazi ya Mungu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.